Maneno ya ukabila. Unajua kuna watu ambaye wamezoea tabia mbaya. Akiona Masai akipatiwa nafasi kidogo analalamika. Akipewa nafasi kama sasa yule Turkana, mtu mdogo sana, amepatiwa kuwa chairman ya IEBC. Hiyo ni group ndogo sana, iko kona inaitwa Turkana. Sasa watu wengine wenye uwezo wanasema wao wa Turkana wafai. Sasa hapa Masaini nataka kuuliza, Masai akipata kitu kidogo, vile tumekuja leo kusaidia watoto, utasikia wata complain kesho. Kwa nini nyinyi mnaenda kusaidia wale watoto wa Masaini? Mungekuja kusaidia watoto wetu. Tuambie shetani afanye namna gani? Sisi tunaamini kwa umoja wa Kenya. Mimi nimetoka huko, tuko na mheshimiwa mwingine ametoka kule Taveta, kuna mwingine ametoka Kisii, kuna mwingine ametoka kwa Waluhya kule. Na yote tunataka ku round up, na tukasema hata ngawaje tunaweza kuvaa manguo, sisi leo tutavaa manguo ya Kimasai kwa sababu hiyo ndio Kenya tunataka. Tunahimiza Wakenya kwamba ukiona mtu yoyote anahubiri ukabila, ukabila iko na sumu tatu. Iko na uchochezi, watu kupigana na watu kuweka chuki kwa maisha yao. Sisi tunaomba tuwe wa Kenya, tukija hapa kufanyia wao vijana watano, tuwafanyie bila kuuliza ni wa Masai. Tufanye tukijua wanaweza kuimba na nyimbo zao zikasikika na zikatambulika na wakawa watu wengine.
Iko hii vijana wetu 5 Star ambayo ndio wametualika hapa na ndio tumekuja kusaidia pia kwa kusaidia kwa talanta yao. Wewe ni rafiki wao na tayari wamesema hivyo, na kwa sababu ya urafiki huo ndio umefika hapa.
Lakini kuna wale wengine wa drama. Na mimi nataka niwaambie watu wa Narok West, bibi, kule kwetu sisi tunasema malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni ni mahesabu. Juzi mmemwona rafiki yetu Mheshimiwa Koimburi, kwa sababu amezoea uongo, kwa sababu amezoea sarakasi, akaenda akajikidnap yeye mwenyewe. Na uzuri Biblia inasema chochote unafanya gizani Mwenyezi Mungu anakiweka wazi. Na Biblia hiyo hiyo ikasema kwamba usijidanganye, Mwenyezi Mungu hadhihakiwi, kile utakachopanda ndio utavuna. Yaani ukipanda uongo utavuna uongo. Juzi si mmemwona ameshikwa kwa sababu alikuwa anajikidnap, kumbe alijishika mwenyewe akajipeleka kwa lodge, akajipatia na mwanamke, wakaenda kufanya mambo usiku mzima, alafu mchana akaenda kujitupa kwa shamba ya kahawa. Mliona ama hamkuona? Hao ndio watu eti mnataka kuwapatia uongozi. Nyinyi mnajua mko na ushuhuda. SHA sasa inafanya, lakini kuna wengine wa kisarakasi. Kuna mwingine ambaye anataka kushikanisha Kenya yote, lakini kuna watu wengine wakiamka wanasema shares, wakiamka wanasema mlima, wakiamka wanasema wewe si wa kwetu. Amueni nyinyi kati ya watu wa shares na huyu William Ruto ambaye anaunganisha Kenya, kati ya watu wa sarakasi na William Ruto ambaye ametupatia SHA, kati ya watu wa vitimbi na yule ambaye anajenga manyumba, kati ya watu wa sarakasi na yule ambaye anataka kuwajengea reli hapa.
Kuna watu walikuwa wameogopa ya kwamba ile pesa ya mtihani hati ilikuwa imetolewa. I want to assure you, as member of the Budget and Appropriations Committee, under the leadership of President William Ruto, the money that is meant
Hatuna maneno ya one term, tuko na two term. Nikisema harambee, mnasema two term. Harambee! Harambee! William Ruto, Mheshimiwa Gavana Ntutu. Bas, umesikia sauti ya wananchi wa Narok West. Sisi hatuna siasa, tunasema tuko kwa serikali, tunaomba tupewe nafasi kama ya leo tuhudumie hawa vijana. Next time ile kazi umeenda kufanya Kisii mara mbili, mimi nataka uanzie hii constituency. Hapa kuna wamama wanauza shanga, iko ile pesa yote inaenda hizo kaunti zingine. Tunaomba utupangie moja kubwa Hapa Narok West tuko na mama mboga pia, tuko na wanabiashara wa ng'ombe, na sisi tunakualika ukuje ufanye hiyo harambee isaidie hawa vijana.
Sisi leo tuko hapa kusaidia vijana wetu wa Five Star ili waweze kukuza talanta yao ya muziki na muziki ya Kimasai iende katika dunia mzima. Si namna hiyo? Kama vile muziki ya Kongo inasikizwa dunia mzima. Lakini iko vigaragosi vingine wakisikia kwamba watu yao wanaimba Kenya mzima, wanaanza kuwapea tahadhari ati hapana, msiende kuimbia watu wengine, mkuje tu muimbe hapa kwa mlima peke yake. Sababu mkiimbia watu wengine sisi tutaacha kusikia muziki yenu. Hiyo ni haki kweli? Ati waambie mtu ukiimba muziki yako, hii muziki ikuwe ya sehemu moja tu. Ati watu ya sehemu moja ndio wasikie muziki yako peke yao. Hata utakuwa unafanyia vijana haki. Hao vijana wetu si tunataka hii muziki yao ikitoka hapa itambe dunia mzima. Si namna hiyo? Mimi nitawaita huko Kakamega pia wakuje waimbie watu yetu. Iko kitu tunaita global village. Iko watu ya kabila bado wanafikiria kukaa na kikabila, kukaa kijiji moja, lakini iko watu ambaye tunatambua kwamba hapa Masai Mara si mnapokea wageni kutoka Kenya mzima? Si mnapokea wageni kutoka dunia mzima? Mungekuwa mnasema mnakaa kijiji moja, tungekuwa na maendeleo Narok kweli? Tungepata wazungu wakitembea Masai Mara.